Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mwijaku bwana kuwa amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na tatuu ambayo kaichora Rayvanny, kwamba bwana Rayvanny kumchora tatuu Fahyma si kumpenda, bali mwanamke ili kumheshimisha na kumuonesha kwamba unampenda inatakiwa umuoe. Unaona bwana, mwanamke kuonesha kweli unampenda inatakiwa umuoe na sio kumchora tatuu. Unaona bwana. So Mwijaku bwana, hicho ndo kitu ambacho amekiandika. Anasema kama kweli unampenda muoe na sio utoto wa kuchorana tatuu. Hizo swaga mwachie konde, hakuna Mnyakyusa wa aina hiyo. Anasema kwamba kumchora tatuu sio kumheshimisha mwanamke, muoe, umpe heshima na apate baraka za Mwenyezi Mungu. Umemtesa sana na wasambaza U.T.I sugu ambao sasa ni watu wanasema ni Paula. Ndo Mwijaku anamtuhumugu kwamba ana U.T.I sugu. Paula ni mtu ambaye U.T.I kwake ni kitu cha kawaida. Unaona bwana, kitu ambacho watu wengi kama hawajapenda fulani hivi. Kama huyu hapa anasema, yani hata kama Kajala Masanja na mapungufu, lakini mimi huwa najifunza kitu kutoka kwake. Mama ana ustahimilivu sana yule. Haya matusi yanayotukanwa huku Insta kwenye comment na waja, hata watu wake wa karibu vile wanavyomsinichi, lakini yeye hujikalia kimya. Kwa jinsi Juma Lokole alivyomtangaza na Kipromondo, wangekuwa wengine wangeshalia huku Insta na kutia huruma mpaka basi. Vile Mwijaku anamwandamaga kwa namino kali kama vile pengine angeshamshtaki, lakini kajikalia zake kimya. Kajala Masanja ni mstahimilivu sana na una uvumilivu. Ndo hivyo, kila mtu ana mapungufu yake. Ndo hivyo Bongo kuna kina Pilato wengi sana, wanajua sana kuhukumu watu. Mwijaku mzalilishaji, jinsi ambavyo alimsema maumbo ya Kari ni simba, mara na michirizi, mara ni nyama uzembe, sijui huwa wanamuogopa nini, sielewi. But Kajala Masanja ni mvumilivu mno, ndio maana hajawahi kufanya interview wala kutafuta huruma Insta, ila Mwijaku ni mzalilishaji sana. Yakaja akasema ukumbuke na wewe una mtoto wa kike, unamwandama sana Paula, alafu hana time na wewe. Kwamba akutukane useme hana adabu, heri anajitafutia hela zake, bado ni mdogo, hata biashara kwamba heri anajitafutia hela zake, bado ni mdogo, hata biashara hawana, ni wakubwa kuliko yeye. Anasema huoni kama hata kama anadanga lakini yupo kimaslahi zaidi, mwacheni Paula wa watu. Mwingine pia akaja akasema basi achore jina lako mke mdogo wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Rayvanny anakubarije huo ujinga wa Mwijaku, eti kwamba anakubarije huo ujinga wa Mwijaku na U.T.I yake, anachafua heshima yako. Anasema kwamba kataa huo upumbavu. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mtu kasoma kwani U.T.I inaambukizwa kwa njia ya kupitia mapenzi. Kabla ya kuongea, kwamba kabla ya kuongea fanya utafiti, uliza, wewe ni msome bwana, wacha ujinga. Huyu akaja akasema ndio, unaweza ukaambukizwa kwa njia ya mapenzi, na ndio maana unaambiwa jitibu pamoja na mwenza wako. Kwa sababu kwamba inaambukizwa ndio, tena sana tu kwa njia ya mapenzi, hiyo sugu ndio inaambukizwa dakika tu. Kwa sababu kwamba asilimia kubwa inachangia kwa njia ya ngono. So huyu hapa naona alikuwa anakataa kwamba U.T.I bwana haiambukizwi kwa njia ya mapenzi. So watu hapa naona wamemkatalia kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mke mwenzie we ngoja, hata kama tumekufa tutasimuliwa na wachunga ng'ombe, na yeye si ana mtoto tena wa kike, kila kitu kitamkuta. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi binafsi huwa simuelewi Mwijaku, ila leo kaongea point ya 100%. Kumheshimisha mwanamke ni kumuoa na kumtunza, no way out. Kwa sababu kwamba koma bibi chukia nini? Ananisaidia nini mie? Anasema kwamba simchukie mtu yoyote. Mwingine pia akaja akasema leo umeongea point Mwijaku. Akaja akasema ulilala upande mzuri sana leo. Akaja akasema kwamba hamna cha point hapo, huyo tu anatafuta kiki. Kwa sababu kwamba na hamna sehemu kuwa U.T.I kama kwamba hakuna U.T.I, hakuna sehemu kuna U.T.I kama Tabata. Tabata Azuma zinauzwa kama vocha.
Akaja akasema sasa hivi azuma moja afu kwamba sasa hivi azuma moja 6,000. Akaja akasema Tabata pakoje hapo, nikija Dar es Salaam tena nikashangae. Maana gani? Akaja akasema hakika umenena vyema, ndoa pekee ndiyo heshima ya mahusiano Mwijaku. Akaja akasema hapo sawa kwa kweli Mwijaku. Akaja akasema kwa hiyo unakubaliana na Mwijaku kwamba kuna wasambaza U.T.I sugu? Kumbe mpo wengi Kwa sababu kwamba kumbe na wewe bangi tu, nilikuwa na kuheshimu na kuelewa. Umepigwa na kitu kizito kichwani, okay? Kwa sababu kwamba huyo mwanamke kakuvumilia sana kwa mambo uliyomfanyia, inapaswa umuoe kabisa. Yakaja akasema mwenye U.T.I sugu sasa, du sijapenda kwa nini? Okay. Kwa sababu kwamba katika siku ambazo umeongea point ni leo brother, siku zote na kuonaga unapayuka tu, lakini leo kweli kabisa umetuliza akili yako. Yakaja akasema kwamba wewe ni kama Maguire tu. Mwingine pia akaja akasema nilishangaa sana ukae kimya, ningeshangaa sana ukae kimya. Kwa sababu kwamba huyu ndo Mwijaku mweusi mweusi mweupe mweupe. Yakaja akasema ndio maana amechora tatuu kidogo. Yakaja akasema baba wa Matias Mwijaku. Akaja akasema yani hata kama Kajala Masanja ana mapungufu, ila mimi huwa najifunza kitu kutoka kwake. Mama ana ustahimilivu sana yule. Haya matusi anayotukanwa huku Insta kwenye comment za waja, hata watu wake wa karibu vile ambavyo huwa wanamsnitch, lakini yeye hujikalia kimya. Kwa jinsi Juma Lokole alimtangaza na na kwamba na kipromondo wakageuka, wangekuwa wengine washalia huku Insta wametia huruma mpaka basi. Vile Mwijaku anamwandama kwa nomino kali kama hivi, pengine angesha mshtaki, lakini kajikalia kimya zake. Kajala Masanja ni mstahimilivu sana na ana uvumilivu mno, ila ndo hivyo, kila mtu ana mapungufu yake. Ndo hivyo Bongo kuna kina Pirato wengi mno, wanajua sana kuhukumu watu. But Mwijaku unamdhalilisha sana but Mwijaku ni mdhalilishaji sana. Jinsi kayasema maumbo ya Karen, mara na michirizi, mara nyama nyama uzembe, sijui huwa anamuogopa, sijielewi kwamba sielewagi. But Kajala Masanja anavumilia, ndio maana hajawahi kufanya interview wala kutafuta huruma Insta, ila Mwijaku ni mdhalilishaji sana. Da. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.